Mwanamichezo, niko hapa na Suda Yanga, mtoto ambaye anaonekana na mapenzi makubwa kwelikweli na klabu ya Young Africans. Tumeshuhudia akiwa ukumbini pale akiongea kwa nguvu kweli kweli, huku akitamba kuwa yeye ni shabiki wa Yanga na hata kaa kuishabikia Simba. Niko naye hapa, anaitwa Suda Yanga, mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Wacha nikwambie kwanza habari za Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City wanapatikana huko, lakini pia Dodoma na Mwanza wana matawi yao. Sitaacha kuambia habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache, mizigo yako inakuwa imefika tena kwa viwango vya kimataifa. Suda Yanga niko naye hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Suda Yanga damdam.
Yaani kwa nini Yanga damdam?
Unajua kwa nini siipendi Simba?
Kwa nini hauipendi Simba?
Sina mkia, nikaona Simba napiga kama ngoma, yaani kama mangoma.
Wewe unaweza kumpiga Simba? Kwa nini?
Napiga mpaka uso wavunjike, yaani sitaki kuwaona.
Kwa nini unataka kuona Simba wakati ni timu ambayo pia inafanya vizuri?
Hawapati hela, hawafanyi vizuri, wala hawana hela.
Kumbe Yanga inafanya vizuri eh? Hivi Yanga imefika hadi kwenye hatua gani?
Hizi 100.
Hizo zitajie hizo hatua 100. Hizo hatua 100.
Zipo tatu. Mayele kafunga ili goli la pili akatetema hiyo.
Wewe unaweza kutetema? Hebu onyesha kidogo. Hivyo ndo kutetema? Rudia tena, rudia tena. Mayele ndo anatetema hivyo. Pale pale Yanga unampenda mchezaji gani Suda?
Diarra, Aucho, Bakari Nondo, Shabani, Faisali,
Kwa subiri. Fea yupo Yanga.
Mayele, nampenda hao watatu.
Kwa hiyo ni Mayele. Mwingine?
Diarra,
Mwingine?
Aucho, Aziz Ki.
Unawapenda. Kwa nini unampenda Diarra?
Anajua kuikomboa timu yangu.
Timu yako ya Yanga. Anaikomboa. Yaani akikaa pale golini wewe Suda una mashaka. Unaamini kama leo timu yetu haifungwi.
Diarra na yule ni mlinzi wangu wa mwisho.
Mwamnyeto?
Mwamnyeto, nampenda pia.
Mwamnyeto unampenda pia. Kwa Suda, kwa nini unaishabikia Yanga? Kwa sababu mama Simba, baba Simba.
Mimi sina mkia.
Wewe kwa sababu huna mkia ndo kwa sababu upendi Yanga.
Simba ndo ana mkia.
Shuleni kule mwalimu ulisema, mwalimu alikwambia nini?
Kaniambia hivi wewe ni Yanga, kwambia
Akasemaje?
Akasema haya.
Marafiki zako?
Rafiki zangu wanaitwa Salum Clara.
Nao pia ni Yanga. Au wewe ndio umeambiwa wao Yanga?
Clara ndo Simba, huyo Salum ni Yanga.
Ushawahi kwenda uwanjani kuangalia mechi ya Yanga akiwa anacheza?
Uwanjani?
Haujawahi kwenda? Unaangaliaga tu kwenye TV Suda. Unatamani kwenda uwanjani? Kwenye wiki ya mwananchi pia mama hajakupeleka.
Kuna mtu wananchi.
Hebu nitajie kikosi cha Yanga ambacho unakikumbuka, wale wachezaji wengi wengi ukiacha hao ambao unawapenda. Nitajie kikosi cha Yanga, wachezaji wa Yanga ambao unawajua wote.
Bakari Nondo, Mwamnyeto, Shabani. Nawapenda hao.
Hivi Bakari Nondo anacheza nafasi gani uwanjani? Anacheza nafasi gani uwanjani?
Kuna moja.
Bakari Nondo?
Kuna tatu.
Bakari Nondo sio beki bana, si anacheza beki yule.
Kwa hiyo yupo Yanga. Akihamia Yanga yani mimi nitafurahi, nitaruka mpaka nitapaa juu.
Mchezaji gani wa Simba unatamani acheze Yanga? Kwa nini Boko? Kwa nini Boko?
Kwa nini Boko? Kuna siku yupo Yanga anajua kuitomboa timu yangu.
Kuna nyimbo ile ulikuwa unasema kwamba simlisema siko Yanga. Hebu imba ile nyimbo.
Aya sasa simnisema sina Sipo Yanga, nipo hapa mimi. Aya sasa simnisema sipo Yanga, nipo hapa mimi. Niulizeni. Ndio hiyo hiyo.
Nani amekufundisha hiyo nyimbo?
Naijua nishawahi kuona kwenye TV.
Umeitunga wewe mwenyewe?
Nimeiliza.
Yaani umeibadilisha yani ile yenye kutoka ile umeweka hiyo. Umekaa ukaandika. Suda, darasani unakuwa mtu wa ngapi? Mtu wa 10. Mtu wa 10. Fanya uwe mtu wa kwanza.
Wa kwanza mimi nipo 100, mtu wa 100.
Wewe kuwa mtu wa kwanza bana, 100 mbali.
Shafika mwenyewe mbali.
Tumalize na umemtaja Diarra ndo unampenda, Khalid Aucho pamoja na Mayele. Ukisikia Mayele ameondoka Yanga.
Najisikia vibaya. Akirudi Yanga napaa na mimi. Napaa kama ndege, nitajiendesha mi peke yangu.
Mayele aki
Akija Yanga napaa juu.
Au wachezaji wapya unawajua ambao wamesajiliwa? Mchezaji mpya wa Yanga yoyote yule yupo ambaye unamjua?
Bakari Nondo, Mwamnyeto.
Au ni wa zamani?
Bakari Nondo.
Unatamani siku uende uwanjani ukaangalie mechi?
Ehe. Tunachowaza iko.
Ukwenda uwanjani. Yaani umekaa unawazia kwenda uwanjani hivi sasa? Hebu ongea na rais wa Yanga, engineer. Rais wa Yanga unamjua anaitwa nani? Au mjui Engineer Hersi?
Namjua.
Unamjua? Aya, anakutazama pale, mwambie jambo moja.
Rais Yanga nitaka umpeleke uwanjani.
Uangalie mechi.
Mechi ya Yanga.
Utafurahi. Yoyote.
Nikifika tu uwanjani napaa mwenyewe.
Unashangilia. Hebu tetema tena kuone. We. Unaona Yanga ikiwa bingwa msimu huu, watamani tena Yanga iwe bingwa. Iwe bingwa tena ichukue makombe yote.
Yote kabisa.
Hivi msimu uliopita Yanga amechukua makombe mangapi? Hayo mangapi? Hayo mangapi?
1, 2, 3, 4, 5. Matano.
Yataje. Yataje.
Matano.
Yataje.
Matano.
Ndio, yataje. Ya kwanza kombe gani? Ya kwanza kombe gani?
1,
2.
2, 3, 4, 5, 6.
We. Hebu tumalize na ile nyimbo pale ulikuwa unacheza pale jukwani. Hebu simama hapa ucheze tena kidogo ile style ile ya.
Sasa mna wimbo.
Nakuimbia mimi haya. Nikuimbia nyimbo gani? Haya sasa. Silisema siko Yanga. Huyu hapa huyu. Haya, shika shika huku naimba mwenyewe.
Aya sasa simnisema sipo Yanga, nipo hapa mimi. Aya sasa simnisema sina timu, hii hapa hii, hii hapa hii, niulizeni.
Hapo ndo mwisho. Mama amekuja. Mama, njoo tuzungumze kidogo na Suda hapa.
Hebu imba kama kupenda.
Kama kupenda bora nimpende mama yangu.
Kama
Yanga Yanga.
Kama kupenda bora niipende Yanga yangu.
We.
Kama kupenda mimi nitaipenda Yanga jezi yangu. Oh.
Angalia kule, angalia kule.
Kama kupenda bora.
Penda.
Ehe, anza.
Kama kupenda bora niipende Yanga yangu.
We.
Kama kupenda mimi nitaipenda na jezi yangu. Oh.
Bana, mama Suda amekuwa ni kivutio kikubwa, sio hapa tu kwenye kuzungumza naye, lakini hata pale uwanjani. Ulizungumza ukasema wewe Simba, baba Simba. Imekuwaje Suda akawa shabiki wa Yanga?
Suda ushabiki wa Yanga ameanza tu kiutani utani, hatukutegemea kama atafika hapa, hatukutegemea Suda kama ata trend mitandaoni kwa ajili tu ya Yanga. Yanga ikishinda watu wanamtafuta, wanatamani waone Suda amesema nini, amefanya nini kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo ilianza kiutani utani tu Suda kuipenda Yanga.
Na hii haifanyi labda wazazi kuwa na hasira kwamba sisi inakuwaje upande wa huku, huyu mtoto anaenda upande wa huku?
Mwanzoni tulikuwa na hasira kama wazazi, maana sio kitu tulichokipanga, na tulishamnunulia vijezi vya Simba, tulishamezesha kwamba wewe ni Simba, mtu akikuuliza sema Simba.
Lakini
Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa ametusaliti wazazi. Tuliumia, lakini baadaye tumeona ni ndoto zake, tuna enjoy sasa.
yaani mpaka na jezi mlikuwa mnamnunulia anavaa, mnamwambia kwamba wewe sema Simba, lakini bado akaenda Yanga.
Lakini bado tu alitusaliti akaenda Yanga na ameipenda kwa moyo wake wote.
Na mnamsupport sasa.
Na tunamsapoti, kama mimi mama yake namsapoti, baba yake naye anamuunga mkono kutimiza ndoto zake, maana tumejaribu kumrudisha kwenye reli, naona haiwezekani. Kwa hiyo imebidi tumwache na timu yake.
Hiki mbali na kuwa shabiki wa Yanga, kuna hiki kipaji ambacho nimekiona ndani ya Suda. Anaimba, anacheza, ni kipaji ambacho amerithi kwa nani? Kwako au kwa baba?
Ni kipaji chake yeye mwenyewe. Hatuna ubunifu wa kucheza wala kuimba, ni yeye mwenyewe binafsi.
Na mwenyewe anasemaga kwamba anapenda kucheza mpira au anaishabikia tu Yanga.
Anaishabikia tu Yanga. Kipaji chake kingine ambacho anapenda ni kupigana. Akimuona Mandonga anapigana ana enjoy sana, anatamani aje awe mpiganaji, anasema anapenda sana kupigana.
Anasema anapenda sana kupigania, yeye akimwona Mandonga anavurugwa.
Sana. Ana enjoy zaidi, yani ana enjoy. Kipaji kingine ambacho anacho ni kupigana ngumi.
Na kama akiamua kwenda kwenye upande wa wazazi pia mko radhi kumsupport.
Tupo radhi kumsapoti kama endapo atapenda, sheria itamruhusu kwa umri wake, si tupo radhi kama wazazi kumuunga mkono.
Darasani vipi Suda?
Suda darasani yupo vizuri, tena vizuri sana, zaidi ya sana, walimu wake ni shahidi wa hili.
Wana namba zile haendi mbali na 10, eh?
Yuko vizuri zaidi. Sio 10 tu, haendi mbali na 3. Mara ya mwisho amekuwa wa pili katika watoto 70.
Mtaani kule wenzake jinsi ambavyo wanamtazama wanaona ni mtoto wa aina gani?
Wanamshangaa sana. Unakuta hata akienda kucheza anasema mama, watu wananiambia tumekuona kwenye simu za baba zetu, mama mbona watu wananishangaa? Yeye mwenyewe anaona kawaida, lakini wenzake wanamshangaa.
Neno moja kwa wazazi ambao wanaona huku kwenye mpira ni kama namna gani vipi, lakini nyie ni kama kuna mwanga ambao umeona na mnaamua kuendelea kumpa support kijana, hatimaye mmemleta kwenye tukio kubwa kama hili la wanayanga.
Wazazi wenzangu ambao mko majumbani, mtoto akiwa na kipaji chochote kile, hasa cha mpira, unaweza ukaona labda ni upuuzi, unaona labda ni mambo ya sio faa, lakini nawashauri tu kwamba kama binti au kijana wako ana kipaji, muunge mkono.
Suda, tumalize na nyimbo. Tumalize na nyimbo.
Ipi?
Yote.
Haya sasa, simesema sina timu.
Aya sasa. Aya sasa, simnisema sina timu.
Hizi nyimbo unakuwa unamwandikia mama au yeye mwenyewe ndo anazibadilisha?
Yeye mwenyewe huwa anazibadilisha.
Aya sasa, simnisema sina timu. Hii hapa hii, hii hapa hii. Aya sasa, simnisema sipo Yanga, nipo hapa mimi, nipo hapa mimi.
We. Bana,
Niulizeni.
asante. Bana, mimi nimefikia mwisho wa mahojiano haya. Nilikuwa hapa na Suda na mama yake. Suda ni binti mdogo sana kwa umri wake ukimtazama, lakini amefanya mambo makubwa kwenye ukumbi na kuacha kila mtu anashangaa kile ambacho amekizungumza. Nimepita hapa nimezungumza na mzazi wake, lakini yeye mwenyewe na amezungumza mengi. Mimi naitwa Latifa Nafi, leo nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nimalize na habari za benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wanasema shinda mechi zako kirahisi, ikiwa ni sehemu ya huduma bora kwa wateja wake. Lakini pia Mpenja Barber Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri. Wanapatikana Tabata karibu na chuo kile cha St Mary's.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana.
Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.